Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Maelezo ya mkutano wa siri wa Mombasa kati ya Raila, Kalonzo na Karua yameweza kuibuka siku ya leo. Ni miezi miwili sasa tangu Kenya ilipofanya uchaguzi mkuu. Watu wanaonekana kuendelea na maisha yao ya kila siku na pengine kura za mwaka huu wa 2022 zimesahaulika kwa muda mrefu. Hata hivyo, timu ya upinzani inayoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanashughulika kuweka mikakati yao ya jinsi watakavyomzuia Rais William Ruto na serikali yake. Kulikuwa na mkutano wa siri mjini Mombasa kati ya viongozi hao watatu ambapo walizungumza kuhusu njia ya kusonga mbele kwa chama cha upinzani kwa miaka 5 ijayo. Maelezo zaidi yanafichua kuwa waliapa kufanya mabadiliko makubwa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambayo waliamini ilisimamia vibaya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2022. Vilevile, watatu hao wameweza kujadili haja ya kurekebisha mahakama ile ya juu ya Kenya ambayo wanadai imeathiriwa pakubwa na nguvu za nje. Upinzani vilevile ulielekeza njia mbele ya kuweka ngome zao na wafuasi waaminifu na wenye udhabiti. Na basi mpenzi mtazamaji, ningependa sana kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na mkutano huu wa kisiri wa chama cha Orange Democratic Movement kupitia kitengo chetu cha comments. Na basi mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa ijayo. Hii hapa ni Simulizi Media. Karibu.